Naam, mwanamichezo, hivi ndivyo hali ilivyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya Singida Big Star katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, mchezo ambao utaenda kuchezwa majira yale ya saa 1 kamili za usiku. Mimi niko hapa Latifa Anafi, niko na Albert Mringo, lakini pia Mpenja TV tuko hapa kwa ajili ya kukuletea matukio yote kabla ya mechi, lakini pia na baada ya mechi. Bana, nimekutana na mzee hapa, yuko ngangari kwelikweli, umri umeenda, lakini mambo ambayo anayafanya hata kijana pengine wa umri wa miaka 20 mpaka 20 na ngapi hawezi kuyafanya. Onyesha action kidogo mzee wangu. Namna hiyo. We. Hivi mzee wangu una umri gani?
Umri na miaka 90.
90.
Yeah.
No, mbona unaonekana uko vizuri sana kushinda hata vijana?
Kwa sababu mimi nakula miogo kwa wingi zaidi.
Unakula miogo.
Miogo.
Tuambie, umefika mapema sana kushuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya Singida Big Star. Unatarajia nini?
Kuwahi mapema ni baraka kuliko kuchelewa, utakutana na changamoto. Ni bora muda ukukute kuliko wewe muda ukuache. Kwa hiyo ndo tabia yangu ilivyo jinsi. Yeah.
Kwa hiyo bora muda ukukuta kuliko kuacha.
Kuliko kukuacha.
Sawa, tuambie Young Africans umeanza kuipenda tangu umri gani? Ukiwa na umri wa miaka mingapi
Nikiwa na umri wa miaka 18. Yeah.
ndio ukaipenda Young Africans?
Nikaanza kuipenda Yanga African.
Wakati huo uko Dar es Salaam hapa hapa au uko mkoa gani?
Nilikuwa mikoani Musoma mjini ndio nilikuwa pale. Yeah.
Mchezaji yupi wa Young Africans ambaye anakufurahisha sana kwa kiwango chake hivi sasa ndani ya Young Africans?
Yaani kwa kiwango cha sasa hivi ni Fiston Mayele.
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 Na mwingine?
Aziz Ki.
Young Africans isipopata matokeo huwa unajisikiaje? Young Africans isipopata matokeo, yani hiyo siku huwa unajisikiaje?
Isipopata matokeo najisikia vizuri kwa sababu naye aliyekuja Mwenyezi Mungu anaweza akawa amempangia kwamba ngoja leo naye huyu apate, na atakuwa amepata sifa kubwa sana kama ni kuifunga Yanga.
Hapana.
Basi kama ni kipimo cha kumpima nitaona kwamba kweli hii timu iliyonifunga leo inapaswa kupewa sapoti.
Sawa, tuambie sasa matarajio yako kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Singida leo hii. Unatarajia kuona mchezo wa namna gani?
Leo mchezo wa leo ni mchezo wa kisasa, lakini watacheza kwa kujiami wakijua kwamba sisi baadaye wana ligi za kimataifa.
Young Africans wataenda kucheza kwa kujihami.
Kwa kujiami wasije tukawa na majeraha wengi.
Kwa hiyo Singida na wao pia wataingiaje? Unadhani wataingiaje mara baada ya Young Africans wataingia kwa kujihami?
Mimi saikolojia yangu ninaangalia michezo, hata niliangalia mchezo wa Simba jana. Hawa wanakuja kwa force na kubutua wachezaji. Kwa hiyo inakuwa ni hasara kwa timu, wakati ukijua baadaye mimi nitakuwa na mechi za kimataifa. Huku tayari wachezaji umesha kwenye ligi, kwenye ligi ya NBC umeshawapa majeruhi. Muda wa kimataifa unakuja una majeruhi. Sasa tunaweka tu wale wachezaji wa kawaida wacheze tu mpira wa kawaida.
Kwa kawaida.
Yeah.
Sawa, tuambie pia unatarajia nani ambaye ataenda kupeperusha bendera ya Young Africans? Nani ambaye ataenda kuipatia matokeo leo Young Africans mbele ya Singida?
Kwa kweli kwa hapa leo ndani ya Singida naona kuna Morrison kama atapewa nafasi ya kucheza kipindi cha pili atafanya mambo.
Morrison.
Morrison
Moto atawasha moto leo.
atawasha moto. Yeah.
Morrison namkubali sana mzee.
Mambo yake mtu wa kutembea juu ya mpira. Alivyonitoka kwenda Simba nilihuzunika, yani
We, au kulia.
nililia, lakini basi nikaenda natoa ile allergy kidogo kidogo, baadaye ikawa. Lakini aliporudi nyumbani, mtoto yule
Karejesha yale makali ambayo aliondoka nayo.
karejesha yale makali yale yale
Yale mambo ya kutembelea juu ya mpira ya hivi yale.
nani kama Morrison?
Hakuna.
Hakuna.
We, hebu onyesha kidogo ile mwembo za hivi sasa kama ndio unatembea juu ya mpira.
Ungekuwepo hapa ningetembea tu. Hiyo tu anaenda nao. Anaenda nao.
Na ile style yake ya kushangilia ile huwa anafanya mikono hivi.
Ile sijainasa vizuri ile staili yake. Ila staili ambayo imeingia mpaka watoto wadogo mitaani ni ya Mayele Kutetema.
Kutetema. Hebu tetema kidogo tuonyeshe watazamaji wa Mpenja TV.
Ngoja atafute mpira kwanza waulete. Ka,
Kauleta.
umekuja. Anatia kwa kichwa. Amka, amka. Ushindi unakuja.
Goli limeingia hapo.
Unajua mimi ni mwembamba sina nyama, ndo maana naenda mzima mzima, nyama hazichezi.
Unaenda mzima mzima. Lakini wanakuelewa watazamaji.
Wananielewa Wananielewa.
Wanakuelewa.
Ya.
Kwa hiyo ndio style yako pendo ya Fiston Kalala Mayele. Kuna style nyingine ambayo ulikuwa unaifanya, nilikuwa nakutazama, hebu onyeshe pia watazamaji wa Mpenja TV.
Staili moja mashuti ya kushoto ya Aziz Ki.
We. Anaweka mpira pale sasa.
Akishaweka hapa, akishapiga hesabu, akinyosha namna hii. Nani wa kuzuia?
Imo.
Imo.
Watu walete.
Huyo ni Aziz Ki huyo. Anakuja hapa katikati akifanya mambo yake, naye akinyosha msuli Feitoto.
Walete. Watu wanakaanga chips majukwani.
Watu wanakanga chips majukwani. Umeona hiyo?
Sawa, tumalizie. Kuna style nyingine ambayo ulikuwa unaifanya wakati unarukaruka unaenda hivi. Tuifanye ile nayo. Waonyeshe. Lazima ashushe begi kuweka uwepesi.
Mimi na staili nyingi tu.
Hiyo style ya kwanza hiyo. Ndio. We. Mzee uko vizuri?
Hii sasa ni ya kushangilia vijana wakati wako uwanjani sasa.
Wanapasha pasha misuli. Ndio, alete. Bana mtazamaji wa Mpenja TV, endelea kutazama namna mzee anavyoonyesha style ya ushangiliaji kwa upande wa Young Africans. Umri umeenda lakini anaonekana ana nguvu kweli kweli. Tazama namna ambavyo anaruka. Hiyo ni style ya ushangiliaji. Mnaweza vijana? Mzee wangu uko vizuri? Uko vizuri?
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.